Likinyanyuliwa pia liwachwe, kaburi likijengewa pia akaamrisha pia livunjwe, isibakishwe. Hadithi ya Abil Hayyaj al-Asadi qala qala li Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah, je, nsikutume kwa kile alichonituma mimi kukifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Alla tad'a timthalan illa tamastahu wala qabran mushrifan illa sawaita. Mahallu shahid, wala qabran mushrifan illa sawaita, usiwache kaburi lilonyanyuliwa likawa latukuzwa isipokuwa utalisawazisha na ardhi. Piga shepe, piga shoka mpaka liwe chini kama makaburi ya mtu yoyote mwingine. Na katika fadhila za tauhid, angalia zilivyoathiri maisha viongozi wa nchi ya Saudia. Na wapa mfano huu, najua kuna mahizbi wengine wakasirika, utawasikia kule kuna pombe, kuna kwako kuna nini? Kuna disco haswa. Hatuzungumzii hayo sisi, wala hatuyatetei hayo, lakini kuna ya muhimu twayaona kuwa mfalme na nyanya aliyefariki mtaani kule asiyejulikana, makaburi yao hayana tofauti. Nenda kaangalia, hakuna tofauti baina ya kaburi la mfalme na kaburi la pengine mtu mzima amekufia huko mitaani hajulikani nani. Makaburi yao yamewekwa sawa sawa, hakuna tofauti yoyote. Na hili hutaliona isipokuwa katika daula ya tauhid. Angalia tauhid hapa kwetu kuna vituko kweli kweli. Sheikh Ndagura, nenda pale Sargoi pale Mombasa pale Sargoi pale kwa kuuzwa vitumbua pale kando, kuuzwa vitumbua na viazi vya karai. Ukisonga mbele hivi, mtu babake akifa atakajenge kibanda juu, sio kioski, na yeye hajatosheka, afe mwingine babake ataka kumuonyesha kuwa babangu mimi ni mtukufu kuliko babako wewe, yeye atajenga nyumba haswa pale. Kila mmoja atafuta namna ya kutukuza kile chake, huyu ajenga hivi, yule ajenga vile, yule ajenga vile. Na kuna watu pale vibaraka wamekaa pale, wewe nenda jifanye mzuka, usivae kanzu fupi fupi vile, na siku vaa kikoi, nenda pale. Kuna watu wankababa hapa hapa hapa, yani utafikiri simsar wa shirk, hapa ndo kwenyewe hapa wako pale Dhil Khalasa wengi tu. Kaburi limejengwa, lingine limejengwa, jengeni nyote, kisha tutazikana wapi sasa? Yule anjenga, huyu anjenga, yule anjenga, yule anjenga, kila mtu babangu, babangu, babako nini? Amali yake mtu ndio itakao kwenda nao kwenye kaburi lake. Wallahi haimsaidii chochote, jenga utakavyojenga juu ya kaburi lake haimsaidii chochote ya akhi, bali wawatia watu katika fitna ya kuabudu maiti. Na haya ndio yanayofanyika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ausia mpaka makaburi yasawazishwe. Sasa tizama, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukubali mpaka kaburi lililonyanyuliwa linalotukuzwa isipokuwa liwekwe chini. Na huu wasia amusia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda, amusia Ali bin Abi Talib wasia huu. Kwa jamani, jambo la tauhidi ni muhimu sana. Wallahi, lau kama walinganizi wataweka juhudi yao asilimia 99 katika tauhid, kisha moja ikaikwa kwenye mambo mengine, hawajafanya ghuluu, bali wako katika haki na usawa. Huu ndio ufunguo wa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna atakayeingia peponi isipokuwa mtu wa tauhid, nafsi iliyojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, moyo uliosalimika kutokana na shirk na uchafu wa aina mbalimbali. Wa kwanza kabisa shirk. Tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabat katika aqida sahihi, na tumshukuru sana kwa neema aliyotupa. Wachana na watu wale wanaosema Hawa wapotofu, hawa mawahabi, hawa kadha, maneno mengi wayazungumza. Mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mimi na wewe leo tukipatwa na shida hatuelekei isipokuwa kwa Allah peke yake, peke yake. Subhanallah, leo waweza kumwona mtu asujudia kaburi, asujudia kaburi. Wacha kaburi, lau kama atatolewa yule maiti pale ndani amekuwa mifupa, ukatandikiwa hapa juu ya meza hivi, akili yako nzima waweza kwenda kuomba mifupa wewe? Wenda kwenye mifupa, mpe mtoto, akupe mtoto, hana nyama ya mifupa, akupe mtoto kutoka wapi? Wallahi ya jamaa, umur la tadkhul fil aql. Wewe enda kwenye kaburi wamuomba mtu ati una presha, una sukari, kumbe yankufa na sukari. Hakuweza kuizuia sukari akiwa hai, atakuzuilia wewe? Kuna klipu moja mmeiona, wallahi yaonyesha safa na upumbavu wa mtu ambaye amwabudu asiyekuwa Allah. Mshia mmoja katika hao wanaoitwa sijui nani, Mijilemba ile, anletwa hospitali, hajifai, ambebwa kwenye kile kigari, asukumwa, ameinama hivi. Kuna mmoja anketi pale amuongojea mgonjwa wake, alivyoambia yule sijui nani yule, na majina yao Ayatullah sijui nani, ansimama ngona mbio, ataka baraka za yeye mwenyewe, mgonjwa taabani, kama ana baraka singesimama yeye. Nyinyi mbona akili zenu zima? Kuna mambo mengine jamani, akili ya kuzaliwa tu, akili ya kuzaliwa. Basi kama hukuhifadhi aya pia akili huna. Mtu bwana aketi tu achukue maji hivi atafungue kutemea tu, achukua dawa, utakufa wallahi. Kuna korona. Sasa hii ndio athari mbaya ya itikadi mbovu. Hizi itikadi chafu chafu ziko katika mujtamaa sana. Yani mtu asujudia kaburi wakati wasoma hudhud, mnyama ndege mdogo yule. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah, ajua kuwa hii ni shirk, aenda kumshtakia Suleiman alayhi salatu wasallam. Hudhud, mnyama ndege, ana akili ya kujua kuwa anayestahiki kusujudiwa ni Allah peke yake. Hawa wamsujudia nani? Wasujudia jua. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju alkhaba'a fi samawati wal ard. Yuwajua kuwa kitendo alichokifanya shirki, kisha iwaje mtu wamuona mtu asujudia kaburi, amwambia hii ni shirki. Ni hamujui, hamujui, mwajua nyinyi mawahabi. Akhi, ايش hadha alkharat wahid. Yuwazungumza mtu hata haelewi azungumza nini. Ndege ya kushinda ndege. Angalia aliposimama kuitetea tauhid, khallada Allahu dhikra alhudhud fi kitabi. Allah akamtaja Hudhud kwa sababu ya kuitetea tauhid katika Qur'an, na katika heshima aliyopewa. Sote tufahamu kuwa tumekatazwa sisi kufanya nini? Kumuua Hudhud. Na ukikatazwa kumuua Hudhud, maana yake ni haramu pia kufanya nini? Kumla, kwa heshima aliyopewa kwa sababu ya tauhid. Kisha wakuta mtu bwana chembelecho, Sheikh jana nikumbusha neno, ana kilemba kama mwanamize kikubwa hivi, utafikiri kafunga tairi la tuktuk kwenye kichwa wallahi. Kisha amebeba shala hapo, ukimwona jifurisha furisha, azungumza mtu kuabudu maiti sawa. Mimi nitasimama hapa nitosheke na yale niliyozungumza, nisije nikaharibu na wakati umesonga sana.